Mfalme, ikiwa utaona vema na maneno yangu yatapata kibali kwako, ninaomba tuyatangue madhara na mashauri aliyokuwa ameyaweka Haman, ambapo tunajifunza ya kwamba pamoja na Haman kupigwa, akauawa, akatundikwa kwenye ule mti, lakini alikuwa ameacha maandiko, alikuwa ameacha barua. Ile barua aliyokuwa ameandika kwamba tarehe 13 mwezi wa Adari Wayahudi watauawa ilikuwa bado haijatenguliwa. Kwa hiyo Esther akarudi tena kwa mfalme kumwambia mfalme, kuna mambo Haman aliyafanya na wewe wajua, ninaomba ziandikwe barua kutangua zile barua zilizotangulia. Kwa nini Esther anafanya haya? Kwa sababu barua zilizokuwa zimeandikwa ziliandikwa kwa neno la mfalme, na mfalme alizigonga muhuri wake. Kwa hiyo zilikuwa bado ziko valid. Yaani zilikuwa kama angeishia Haman kutundikwa halafu akanyamaza kimya, bado tarehe ile ingefika hawajazitengua zile barua, madhara yangewapata. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya mfalme, neno la mfalme halitenguki hivi hivi mpaka alitengue mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nataka kwa muda mfupi ambao tutajifunza ni kujaze roho ya kumwamini Mungu, na itakuwa hivyo leo. Nikujaze roho ya kuliamini neno la Mungu, na itakuwa hivyo leo. Nikujaze ujasiri wa kuziamini ahadi za Mungu, na itakuwa hivyo leo katika jina la Yesu. Sasa tunapokwenda kwenye mwelekeo huu leo nitaomba uandike. Kuna vitu nitavizungumza, nitaomba uviandike, vitakusaidia kweli. Binafsi juzi na jana vimebadilisha kabisa mtazamo wangu juu ya vita. Iko hivi: neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Wangapi wamewahi kuliona neno la Mungu? Moja. Mwingine ambaye amewahi kuliona neno la Mungu? Wa pili. Mwingine ambaye amewahi kuliona neno la Mungu? Pastor, unataka kututega nini? Mimi sijawahi kuliona. Baba Kuleba, haya maneno ninayoyasema kukuita Baba Kuleba, unayaona unayasikia? Neno la Mungu halijawahi kuonekana, isipokuwa likichukua mwili lina design ya kuonekana. Amen. Lakini neno la Mungu linaweza kuhifadhiwa. Neno la Mungu unaweza kulihifadhi kwenye moyo. Nimeliweka neno lako katika moyo wangu nisije nikakutenda dhambi. Kwenye moyo linahifadhika. Lakini pia neno la Mungu Linaweza kuhifadhika kwa njia ya maandishi. Nikisema amka hapo uende, haya ni maneno yangu, lakini ili mtu mwingine aje ajue nilikwambia amka uende, unaweza ukayahifadhi kwa kuandika, si ndio? Si ndio eh? Si ndio? Yaani tuelewane kabisa, ili tukianza kufurumua tufurumue kweli kweli. Sasa Biblia inasema hivi, unabii haukuja kwa namna yoyote isipokuwa Mungu alinena kupitia wanadamu aliowavuvia, na alichokinena wakakiandika. Kwa hiyo Mungu alinena, aliponena wakaandika. Sasa kilichoandikwa ndio tunasema neno la Mungu. Lakini kimsingi ukiifungua Biblia haisemi neno la Mungu, inasema maandiko matakatifu. Ndio. Fungua Biblia yako ukurasa wa kwanza kabisa. The first page of your Bible. The first page of your Bible. Yaani kabla hujaanza kusoma, kabla ya dibaji, labda uwe na Biblia ya tofauti. Lakini kama Biblia yako ni Biblia yangu, utasoma pameandikwa, nithibitishe hili kama Biblia ni yenyewe. Imeandikwa maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Sema maandiko. Sema tena maandiko. Sema tena maandiko. Maandiko matakatifu yaitwayo Biblia. Sasa tukisema maandiko matakatifu ni namna ambavyo yamehifadhi neno la Mungu, yamehifadhi kauli za Mungu, yamehifadhi maagizo ya Mungu, yamehifadhi ahadi ya Mungu. Amen. Ahadi ya Mungu imehifadhiwa kwa njia ya maandishi. Maandiko, sio kila maandiko, ni maandiko ambayo yamehakikiwa, yakachaguliwa, yakawekwa pamoja, ili kwa hayo tuweze kuyatumia kama neno la Mungu. Amen. Sasa ikiwa yamehifadhiwa kwa njia ya maandishi, nawezaje kuyachukua na yakawa hai nikayatumia? Ninapoyasoma na kuyakubali moyoni, halafu kuanza kuyatumia ninapotamka, unakuwa umehamisha kilichoandikwa, umekileta kwenye moyo. Unapokitamka kinatenda sawasawa na Mungu alivyosema. Amen. Sasa fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Tuanzie hapo. Leo tutatumia muda mwingi sana kuwa hapa. Tutatumia muda mwingi sana kuwa hapa. Ni siku yetu ya mwisho ya maombi na Baba yupo anakuja. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 19. Nimemiskoti. Ngoja niangalie kama ni waraka wa pili. Ni waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, tasoma kwanza mstari wa 19.
Kwa faida yetu mstari wa 18. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Rudia pamoja na mimi maneno haya. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Rudia kwa sauti, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema maana unabii haukuletwa. Amen. Sema unabii. Sema tena unabii. Na mstari wa 19 Petro anasema nasi tuna lile neno la unabii. Sema tunalo neno la unabii lililo imara zaidi. Sema tena tunalo neno la unabii lililo imara zaidi. Ehe. Neno la Mungu ni neno la unabii. Limetabiri yaliyopo kwanza, yaliyopita ambayo yalikuwepo, yaliyopo sasa na yanayokuja. Kuna maisha waliotutangulia waliyaishi maisha kabisa, wanayaishi, lakini katika mpango wa Mungu wa milele pia alikuwa anatengeneza unabii ili atufundishe sisi, na kwa faraja ya maandiko tupate kuwa vinara juu ya uso wa nchi, kwa sababu tumeitwa kumiliki, kutisha na kutawala. Nasema hivi, kuna neno la Mungu lilitamkwa na manabii, lakini kuna maisha watu waliyaishi nayo yalibeba sura ya unabii, ili kwa hayo yalipoandikwa yatusaidie sisi kuyaishi makusudi ya Mungu. Itakuwa hivyo leo kwako katika jina la Yesu. Kwa mfano, katika utaratibu wa Mungu wa kutuandaa kuja kufahamu nguvu ya kafara, Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kwa desturi zao kuchinja kondoo. Ikaenda hiyo, ilipofika kwenye utimilifu wa nyakati unabii utimie, Yohana akamtambulisha Yesu, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Walichinja kabisa kondoo na damu ikamwagika, lakini ilikuwa inamtabiri Yesu kwamba atakuja afe msalabani. Kile kifo cha Yesu msalabani akamwaga damu, ndiyo hiyo mwana-kondoo wa Mungu amechinjwa. Amen. Sema kondoo walichinjwa, ilitabiri kifo cha Yesu msalabani. Sasa na kuna matukio mengi yalifanyika yakibeba sura ya unabii, ili sisi tukijifunza kwa hayo tuwe na hakika ya imani yetu, Kwa sababu hatukuamini maneno ama hadithi zilizotungwa. Mstari wa 16 wa sura tuliyosoma. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Petro anasema maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu. Sema neno la Mungu siyo hadithi zilizotungwa kwa werevu. Ndio maana Biblia inasema neno langu lina nguvu tena li hai, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, na wala hakuna kiumbe kisicho wazi mbele ya neno la Mungu. Amen. Amen. Kila kilichoandikwa kiliandikwa ili kutufundisha sisi na kutupa uhakika wa imani yetu na kutupa uwezo wa kutawala hapa duniani, kwa maana tumemilikishwa kabisa kabisa. Amen. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 15 na mstari wa 4. Ujumbe wetu ni kumpiga adui wa msalaba, lakini nataka tumpige kwenye perspective ya uelewa. Warumi sura ya 15, nisome huo mstari mmoja, mstari wa 4. Imeandikwa, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwamba kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Na Mungu mwenye saburi na faraja wajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo. Sema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Haleluya. Kwa kuwa yote, yote, nasema yote yaliyotangulia kuandikwa na kwa neema ya Mungu yakakusanywa yakawa kitabu kimoja kinachoitwa Biblia, kilichogawanyika sehemu kubwa mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Yote yaliyoandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. For whatsoever things were written before were written for our learning, that we through the patience and comfort of the scriptures might have hope. Sema tena na mimi maneno haya. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Hapa sasa ndipo inapokuja maana ya maandiko. Unapofanya vita ama unataka haki yako, lazima uwe na mahali unapoparejea. Unasema imeandikwa. Ukisema imeandikwa, inajulikana kwenye ulimwengu wa mwili, inajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema tu imeandikwa, halafu kile unachotaka kukiaddress ukakisema, ulimwengu wa roho unasaliti amri. Jamaa anajua. Amen. Amen. Sema imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Na hii ndio siri Ya maombi ya wana wa ufufuo na uzima. Amen. Na kwa sababu kujifunza kwetu kunaendelea na vita ni kubwa mbele yetu, Baba akaona hekima askofu mkuu atuandikie vitabu angalau kwa uchache vinavyo address maisha yetu ya kila siku kwa kutumia maandiko matakatifu, tuvifanye vita vya rohoni na tuibuke kidedea. Umenielewa eh? Wakati mwingine unaweza ukafikiria sana, sasa imeandikwa, nitakuwa nayatoa wapi yote hayo? Maana ni mengi, maandiko ni mengi na mambo yanayowasibu wanadamu ni mengi. Kujua imeandikwa hivi, nipambane na hiki, najuaje? Baba ameandika vitabu. Amen, haleluya. Kama ni kwa habari ya kalenda za kichawi, kipo kitabu. Kama ni kwa habari ya chakula cha kichawi, kipo kitabu. Kama ni kwa habari ya maombi ya kushindana, kipo kitabu. Karibu kila area ya maisha ya mtu ameiaddress. Kwa hiyo mwana wa ufufuo upate shida ya kwamba unajua kwa hali hii nahitaji kitabu cha mkate wa kila siku ili niweze kuwakabili mashetani. Haleluya! Unapokuwa umechukua, kwa sababu isikupe shida. Sema sasa mimi siyafahamu maandiko itakuwaje? Tayari waliotutangulia wameutafuta uso wa Mungu, wakamuishi Mungu, wakajua hiki kilivyoandikwa hapa. Kwa shida hii mtu akisoma na akatendea kazi anapenya. Amen. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na vitabu vya Baba. Ndio maana ni muhimu sana kusoma Biblia ili uwe na maandiko. Yesu alipokuwa amemaliza kufunga na kuomba siku 40, Biblia inasema yule adui akamtokea, akaanza kumshawishi, akaanza kumtaka atende ndivyo sivyo. Yesu akamwambia imeandikwa. Amen. Kila aliposema imeandikwa, of course shetani naye alileta hoja ya zimeandikwa, lakini alikuwa anasema nusu neno. Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 5, baada ya majibizano hayo shetani akaondoka. Kwa nini aliondoka? Aliondoka kwa kushindwa. Alishindwaje? Alishindwa kwa hoja. Shetani tunamshinda kwa hoja. Haleluya, haleluya. Nabii mmoja anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Tunapokwenda mbele za Mungu pia tunakwenda kwa hoja. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa haja yako unapoipeleka mbele za Mungu inakuwa na mashiko na uzito ukiipeleka kwa msingi wa kilichoandikwa. Sema imeandikwa. Sema imeandikwa. Na sisi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo gizani twafanya vema. Sasa nataka tuangalie unabii wa kitabu cha Esther na tutafanya vema sana leo katika jina la Yesu. Andika. Unapokisoma kitabu cha Esther kuanzia leo, kisome kwa mtazamo huu, na kama Bwana atakupa mtazamo mwingine zaidi, sawa, utaendelea nao. Andika Mfalme Ahasuero. These are characters. Hawa ni watu ambao wameonekana kwenye kitabu cha Esther. Tuangalie mambo machache kwa ufupi. Mbele ya Mfalme Ahasuero andika Mungu mwenye enzi.
Namba 2, andika Mordekai. Mbele ya neno Mordekai andika Yesu Kristo. Namba 3, andika Esther Malikia au Malikia Esther. Mbele ya hilo neno Malikia Esther andika kanisa takatifu. Andika Vashti. Vashti pia alikuwa ni malikia, mke wa Ahasuero, ni mke wa kwanza. Mbele ya Malikia Vashti andika Israeli. Namba ngapi tunaenda? Namba 5, andika mti wa kutundikia. Mbele ya mti wa kutundikia andika msalaba. Namba ngapi tunaenda? Andika Haman. Mbele ya Haman andika shetani. Mbele ya shetani tutajua mbele kwa mbele. Namba ngapi tunakwenda? Namba 7, andika watoto wa Haman. Mbele ya watoto wa Haman andika roho za mashetani. Tunaenda namba ngapi? Haleluya. Hebu tuishie hayo 7, mengine nitayasema wakati nafafanusha neno hili. Kwa nini nimesema maneno haya na ninakupa mtazamo huu? Mtazamo huu leo ndio utakaobadilisha maisha yako. Maisha yako yalishabadilika. Nikisema kubadilisha maisha yako sio ubadiliki tena mara ngapi ngapi. Yaani unakwenda kiwango kingine. Biblia inasema sisi tunakuwa kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu. Haleluya. Sasa Biblia inasema kila kilichoandikwa kiliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kudumu katika tumaini. Kitabu cha Esther kinanena habari za maisha yetu. Kinamnena Kristo, kinamnena Mungu, kinanena msalaba, kinanena kazi ya msalaba, kinanena ushindi tulio nao, kinanena mamlaka tuliopewa, kinanena silaha tulizopewa na kadhalika. Sasa utakapokuwa umeanza kukisoma kitabu cha Esther, kina sura chache tu, kina sura 10, kinasomeka. Na sura zake ile mistari, hakuna mstari wenye mistari 60 kama kitabu cha Yohana. Kuna baadhi ya sura kwenye kitabu cha Yohana, mfano sura ya 6 kimekwenda mpaka mistari zaidi ya mistari 66. Lakini kitabu cha Esther ni kitabu chepesi kusoma, na omba ukakisome tena katika jina la Yesu. Na sasa utakapokuwa unasoma kitabu cha Esther, kisome kwa mtazamo wa hicho ulichoandika. Kitabu cha Esther ni kitabu cha tundika tundika, ni kitabu cha vita. Watu wa kwanza kutundikwa tunawaona kwenye kitabu cha Esther kwenye sura ya 2. Wakati Mordekai yupo kwenye lango la mfalme, amesimama analilinda lango, kuna watu wawili waliinuka kinyume cha mfalme, wakataka kumtia matatani. Mordekai aliposikia akapeleka taarifa, akazipenyeza zikafika kwa mfalme. Biblia inasema ukafanyika uchunguzi, na ilipobainika wale watu wawili wakatundikwa. Sema kitabu cha Esther ni kitabu cha maombi ya vita.
Ni kitabu cha kuwatundika watesi. Haleluya! Ni kwenye kitabu hicho hicho sura ya 3 na ya 4 kinanena namna ambavyo Haman alitundikwa. Sasa kama Haman alitundikwa, inakuja kujaje kwamba ni shetani alitundikwa? Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, namna ambavyo msalaba ulikuwa ni wa Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu, lakini mtazamo uliokuwepo ilikuwa ni kwamba shetani anamshambulia Yesu ili kumkomesha kabisa. Ndivyo Hamani alivyosuka mpango wa kuandaa mti mwenyewe na akikusudia aje amsulubishe, yani aje amtundike Mordekai. Ikabounce ikarudi kwake. Ndivyo Yesu wakati yuko pale msalabani. Haleluya. Yesu wakati yuko pale msalabani, Biblia inasema, soma basi kitabu hicho cha Wakolosai, twende sambamba. Yesu yuko msalabani, Biblia inasema yeye aliuacha mwili akaondoka akashuka kwenda kuzimu, lakini akiwa pale pale alimshughulikia shetani kisawasawa. Kwa hiyo sisi watu tunaona sura moja kwamba Yesu amesulubiwa, lakini pale pale shetani ndio alikuwa ananyang'anywa kila kitu. Wakolosai sura ya 2, ikiwa nimekoti vizuri, ni huo mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Sema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo Yesu amegongomelewa msalabani, lakini na yeye yale mashtaka, hatia zilizokuwa zimeelekezwa kwa wanadamu akazichukua akazigongomelea pale, alafu akasepa. Ungemshangilia Yesu. Amen. Mstari wa 15 Biblia inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Sasa msalaba wa kitabu cha Esther, ule mti wa kutundikiwa wa kitabu cha Esther ndio unafunuliwa kwa namna ya kinabii, ndio msalaba ambao ilikuwa ni Mordekai, ilikuwa ni Mordekai, ilikuwa ni Mordekai atundikwe. Lakini badala ya kutundikwa Mordekai, ni kweli Yesu alikwenda msalabani akatundikwa, lakini ilibadilika ikaenda kinyume. Aliyekuwa ameuandaa ndiye aliyetundikwa. Amen. Wakati Haman anajiandaa kulitekeleza hili, alisema si shani kumtundika Mordekai peke yake, lakini na Wayahudi wote. Kwa maneno ya Haman kwamba kutundikwa ilikuwa ni pamoja na Wayahudi wote, ilikuwa ni wote, ilikuwa pamoja na Malikia. Kimsingi na sisi tulisulubishwa pamoja na Kristo. Amen. Amen. Tulisulubishwa pamoja na Kristo, lakini Kristo aliubatili, aliugeuza uteka huo. Pamoja naye sisi ni washindi, tunaoshinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye ndiye anayetutia nguvu. Haleluya. Sasa kinachokupa confidence, kinachokupa ujasiri, kinachokupa nguvu ni utimilifu wa unabii. Kwa kuwa tunalo lile neno la unabii, kwa kuwa tunalo lile neno la unabii lililo imara, kwa kuwa tunalo lile neno la unabii lililohakikishwa, the confirmed, the confirmed, the confirmed prophecy. Kwa kuwa tunalo lile neno la unabii lililohakikishwa, haleluya.
Kilichonenwa Agano la Kale kimefunuliwa na kutimia kwenye Agano Jipya. Tunakuwa na hakika alichokinena Mungu ni cha kweli na kinatupa ushindi kwenye maisha ya leo, kinatupa ushindi kwenye maisha ya sasa. Haleluya! Iko hivi, Mfalme Ahasuero kwenye utawala wake kafika mahali akafanya sherehe kubwa kubwa, sherehe kubwa sana, akawaita mawaziri, akawaita maakida na watu wote. Alifurahia tu, akatengeneza karamu ambayo ni ya ajabu, ilikuwa ni ya kula na kunywa. Wakati huo ana mke wake Vashti. Kwenye ile karamu kubwa akaagiza Vashti aje kwenye karamu. Yaani mfalme amefurahi tu ili aonyeshe kwamba ana mke mzuri. Vashti akatia mgomo, akasema siendi. Alipokataa kwenda, mfalme akakasirika, akasema amefanya jambo la aibu. Akaitisha mkutano wa mawaziri na wanasheria kuuliza kwa jambo hili alilofanya huyu afanyweje. Ikatungwa sheria pale. Baada ya jambo hilo kuwa limeisha, washauri wakamfuata mfalme, huwezi ukakaa hivi hivi, piga mbiu mji wote utafute malkia mwingine. Amen. Akatafutwa Esther. Biblia inasema Mordekai akatoka kwenye lango la mfalme alipojua kuna hicho kinatafuta kufanyika. Wamekusanyika mabikira wote, wasichana wazuri kwa ajili ya mfalme. Mordekai akasikia, na we Esther nenda. Akaingizwa kwenye nyumba, kwenye ngome ambapo walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya utakaso. Biblia inasema wakapewa vifaa vya utakaso. Biblia inasema Mordekai ndiye alikuwa mlezi wa Esther. Ukisoma habari hii unaona namna ambavyo Yesu Kristo amehusika na maisha yetu kututafuta na kutupa vifaa vya utakaso hata tumekubalika machoni pa Bwana. Nikwambia Malkia Esther ndio kanisa, ndio kielelezo cha kanisa. Process ile ikafanyika. Yaani nakwambia hivi, sasa hivi ukikisoma kitabu cha Esther utapata raha. Utapata raha. Utapata raha. Utapata nguvu za ajabu za kumpiga shetani. Hana kitu kwako. Malkia Esther akapata nafasi ikulu. Ndivyo ambavyo sisi tuna nafasi. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo kwenye kiti cha enzi cha Mungu. To cut short the story, Biblia inanena vizuri sana juu ya unabii huu ya kwamba yakatokea aliyotokea, lakini aliyepata taarifa ya kwamba Haman amevuruga kwenye kiti cha enzi pamoja na kupewa ile nafasi kubwa. Haman ni shetani, lakini at the first place alikuwa anamwakilisha Lucifer. Kabla hajawa shetani alikuwa malaika mtakatifu, na Mungu alimuinua sana zaidi ya malaika wengine. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba Mungu alimuinua Haman zaidi ya maakida wengine. Sasa wakati ameinuliwa, kikatokea kiburi ndani yake, na ndivyo ambavyo shetani, ndivyo ambavyo Lucifer wakati Mungu amemuinua kilitokea kiburi ndani yake, ndio maana akamwangusha. Amen. Unabii huwa ni dynamic. Utaiona mifano hii inakwenda mbele inarudi nyuma, lakini imeweka central point ya kwamba tukielewa ambacho Mungu amekinena kwenye unabii, tuna mamlaka ya ajabu, mamlaka yenye nguvu, mamlaka ya ushindi, mamlaka ya kufanya chochote tunachokitaka, kwa sababu sisi ni sehemu ya familia ya mfalme. Amen. Kile alichokifanya Haman kwenye kuinuliwa kule, akataka kila mtu amsujudie na mwabudu. Alimtaka Yesu baada ya yale maombi ya siku 40, anamwambia ukinisujudia. Yesu akakataa kusujudu. Ndivyo ambavyo Mordekai alikataa kusujudu, kwa sababu anayepaswa kusujudiwa peke yake ni Mungu. Haleluya. Kuna kanuni za kutafasiri Biblia.
Kanuni ya kwanza inaitwa the principle of first mention, na kanuni ya pili the principle of multiple mentions. Kitu kinachonenwa kwa mara ya kwanza kwenye Agano la Kale kama kina correlation, kina mwonekano, kina mfanano Agano Jipya, hicho ni cha kimungu. Na kitu kinachotajwa mara nyingi throughout the Bible kina ukweli ambao tunapaswa kujifunza. Haleluya! Ndio maana unasikia kinywa cha kichawi, ndio maana unasikia mashimo ya kichawi, ndio maana unasikia chakula cha kichawi, ndio maana unasikia kalenda za kichawi, kwa sababu neno uchawi na wachawi kwenye Biblia limetajwa kama kanuni ya the multiple mention. Huwezi ukalipuuza neno hili kwenye Biblia ukasema usishughulike na hawa jamaa, maana wapo na utendaji wao ni dhahiri. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotuzuru katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo Esther yuko ikulu. Mordekai amesikia, amezileta taarifa kwa Esther. Sasa ukianza kuangalia sasa, Mordekai kama ndio Yesu analetaje taarifa? Yesu anatafasiriwa pia ndio neno la Mungu. Namna ambavyo taarifa kwenye ulimwengu wa roho, Yesu alisema naye atatujulisha mambo yaliyopo na yajayo. Amen. Anachokisikia kwa Baba anatujulisha sisi ili tuchukue hatua. Ilikuwa ni rahisi kwa Mordekai, kitendo cha Mordekai kuvaa magunia na kuacha kula na kwenda kukaa kwenye lango la mfalme kama mtu kichaa amejikataa. Ndio kinamdefine Yesu ambavyo alichukua namna ya mtumwa kama mwanadamu, akashuka chini sana. Ukimsoma Mordekai namna alivyoishi, ndivyo kama ambavyo Yesu aliishi, akakubali kuchukuliana na maisha ya watu kama walivyokuwa wanaishi. Amen. Yaani kwa neno hili badilika. Kwa neno hili una nguvu za ajabu. Una nguvu za ajabu mno. Huu ni ukweli wa kibiblia. Amen. Una nguvu za ajabu, una raha ya ajabu. Kinachopaswa kufanyika ni kuamini na kuchukua hatua. Sasa kwa kuwa nimekuagiza na ninaamini utasoma, mimi nikuchukue through kuanzia sura ya 8. Sura ya 8 ya kitabu cha Esther. Nimekuahidi pia kwamba leo tutatumia muda mrefu kwa sababu baba anakuja. Amen. So relax. Sura ya 8 ya kitabu cha Esther. Matukio mengi ambayo ni ya kinabii yamenenwa kuanzia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita tulivyosoma mpaka ya saba pale kwa Haman kuangikwa mtini. Sasa tunakwenda kuanzia sura ya 8 ambayo tulikuwa tunaendelea nayo. Sura ya 8 ya kitabu cha Esther, mstari wa kwanza, Biblia inasema, siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Haman, yule adui ya Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amemdhihirisha alivyomhusu. Sema, siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Haman, yule adui ya Wayahudi. Ni nini kimefanyika? Mimi ninapookoka ninapewa mamlaka, na mamlaka hiyo iko defined kwenye skopu ya kutawala ulimwengu wote. Ndio maana Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Hapa Biblia inapozungumza siku ile ni siku ipi? Kwenye sura ya 5 na ya 4, Haman amekwisha kutundikwa na Esther ana kibali, yuko ikulu. Lakini pamoja na kuwa yuko ikulu, ilifuatwa nyumba aliyokuwa akiishi Haman, Akakabidhiwa funguo, akaambiwa kuanzia leo nyumba yako ni hii. Nyumba ya Hamani haikuwa ya kitoto, ilikuwa ni nyumba ya waziri mkuu, ilikuwa na kila kitu. Amen. Ile Biblia inasema alimpa nyumba, inaashiria mamlaka katika skopu tuliyopewa ya kutawala, kumiliki na kutiisha. Haleluya. Nimesema haleluya. Sasa wakati hayo yanafanyika, Mordekai alikuwa amejihudhurisha. Mstari wa pili, basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Haman akampa Mordekai, naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Haman. Haleluya! Mfalme akaivua pete yake. Tunapokuwa tumeokoka, yani umeokoka tu, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Nami nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Anaposema akampa pete kwa kumpokonya aliyokuwa amempokonya Haman, alikuwa ameyachukua mamlaka aliyokuwa nayo Hamani ya kuwatisha watu ya kwamba watakufa kabla ya wakati wao, na sisi hatutakufa bali tutaishi ili tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Kwa kuwa tumechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Hamani alikuwa na silaha, alikuwa na mamlaka ya kuachilia roho za hofu, lakini zile roho za hofu zimetoweshwa na sisi tumepewa mamlaka ya kumtiisha yeye. Haleluya! Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili, sura ya pili ya kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya pili. Ikiwa quotation yangu imekaa vizuri, tutasoma pamoja ule mstari wa 18. Mstari wa 18. Anzia wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Haleluya! Maandiko haya yanatuonyesha namna ambavyo tulikuwa na hofu ya mauti na ilitutia katika utumwa, lakini ile hofu ya mauti ilitutia katika utumwa imeondolewa kwetu. Sisi tumepewa ujasiri, tumepewa ushindi. Na namna ambavyo tumesukwa, namna ambavyo tumetengenezwa, shetani huwa anatuona na kutetemeka. Anachokitumia ni camouflage, ni uongo. Anajificha sura za uongo kwa ajili ya kututisha, lakini ukimkazia macho ukasema najua ya kwamba yeye aliyeanzisha imani yangu ndiye atakayeikamilisha. Ukimkazia macho lazima aone aibu, atiwe hofu na atimke kwa jina la Yesu. Haya, rudi kwenye kitabu changu cha Esther. Nataka tutumie muda mrefu kusoma zaidi. Ule mstari wa 4. Tena Esther akasema na mfalme, mstari wa 3. Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi, Ayaondoe madhara ya Haman Mwagagi na shauri alowafanyia Wayahudi. Kwa nini? Tumeshamtundika Haman, lakini Haman mpaka anakwenda kutundikwa huku, wakati anaondoka, aliondoka akiwa ameacha waraka, waraka ambao ulikuwa umesambazwa kwenye majimbo yote, na waraka huo mpaka anakufa Haman pale, wale watu wa kijijini kule ndani ndani hawajui hata kama Haman ametundikwa, kama Haman amekufa. Wao wanachojua humu ndani tunapanga, wanapanga zao wamezinoa. Wakiziangalia zile panga zao za kuwasulubu Waisraeli wanasema hey, tarehe 13 mwezi wa 12 inakuja. Kinachowatia nguvu ni nini? Kwa sababu kuna panda, kuna mbiu ilipigwa na bado kuna waraka haujatenguliwa. Kwa hiyo kama wangeishia kumtundika Haman, wasishughulike na nyaraka na mashauri aliyokuwa ameyaacha, bado kwa Waisraeli ingekula kwao. Sasa Esther akiwa ikulu, Esther kama mwana wa ufalme, Esther kama mtu ambaye ameshajua kuziishi kanuni. Biblia inatufundisha ombeni bila kukoma, ndicho alichokuwa kitumia Esther. Amen. Wamefunga na kuomba, wameshapata breakthrough, lakini bado kuna mambo ya kumwambia mfalme. Mfalme Yesu afanye. Bado kuna mambo ya kumsemesha Yesu afanye tena na tena na tena. Haleluya. Esther anamwendea mfalme, anamwambia, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani. Jioni ya leo tunakwenda kuomba kuyaondoa madhara yote yanayotokana na chochote ambacho uliwahi kusemewa, uliwahi kuambiwa. Wewe unajua ulikwenda hospitali, na ukiwa hospitali wale waliokuwa wanataka kukusaidia siku hiyo, kukawa kunakuja kuna wanafunzi wako training, wako intern, wametoka chuo, ndio wamewekwa zamu ya kupokea wageni na kuwasaidia. Lakini walipoiangalia kesi yako wanaona kama ngumu hivi, alafu wanaona aibu kwenda kuuliza kwa wakuu wao, wakakuandikia chochote, ukaondoka nacho, kimekutisha sana. Pamoja na kwamba umetibiwa, bado umebaki na kumbukumbu. Lakini yule daktari, yule kijana alisema hivi, umetishika sana. Ndio maana kuna wakati mwingine ukienda dukani unataka kununua dawa, umeandikiwa dawa hizi ndio za kutumia ukiwa na ugonjwa huu. Ukifika unakuta anayeuza hata shule hajaenda, tajiri yake amempenda tu kwa sababu hakuna ajira, amemweka kae pale. Ukimwonyesha anasoma, anasema lakini hii inafanana na hiki. Wengine wanakuambia mpe hizo hizo zinazofanana na hiyo, itamsaidia. Sema hapana, nataka dawa niliyoandikiwa na daktari. Haleluya! Sasa kuna mambo ambayo yanakuwa yamesemwa. Kaka yangu amemaliza chuo kikuu miaka ile. Unajua wanafunzi akiwa chuo kikuu, wengine wanaoa, wengine wanaondoka bila kuoa, lakini wengine ndio wachumba. Akaingia kosa, akawa na mchumba wake, kweli wanapendana, afu anaimba, hawajaoana. Sasa wakaanza na mipango ya kununua viwanja, viwanja vikanunuliwa, TV zikanunuliwa, hawakai pamoja, wanaishi maisha mazuri, huyo kwao huyo kwao, lakini ile mipango kwamba tutakwenda kaka akarudi nyumbani akiwa kwenye mpango wa kutafuta ajira, mchumba wake naye akaenda Shinyanga, ile shirika la kusaidia watoto lile, kakaa huko, kakutana na braza mwingine. He? Braza mwingine, braza mwingine, braza mwingine. Kaka kupiga simu zinakatwa, hazipokelewi tena. Nini? Ndio maana mimi nikatangulia kuoa, yeye akaja kuoa baadaye. Kwa nini? Moyoni mwake aliachiwa trauma. Trauma huwa ni kidonda kinachotokana na uliofanyiwa. Ni kama binti abakwe na baba yake. Yaani ile kuja kuifuta, kuiondoa kwenye akili huwa ni ngumu sana. Ni kama mwanafunzi akiwa shuleni aadhibiwe na mwalimu Kinyume kabisa cha haki ambayo mwanafunzi anajua, mbona mimi sijafanya, au hapa ninakosea hivi kwa sababu sijui, angenielekeza hivi tu. Lakini mwalimu anamwadhibu kwa hasira za nyumbani kwake, hakuna chakula, anachanganya humo humo, anapiga. Wengine siku hizi wanapiga mpaka anakanyaga. Amefanyiwa haya, anapokuwa amekuwa, zile kumbukumbu huwa hazifutiki. Nazungumza madhara ya Haman. Leo tunakwenda kuondoa madhara katika jina la Yesu. Tunaondoa madhara katika jina la Yesu. Tunaondoa madhara katika jina la Yesu. Nimewasikia kuna wanawake wanasema wanaume ni washenzi. Hakuna wanaume duniani. Kwa sababu aliyotendwa na mume wake yamemuumiza kiasi ambacho hawezi kusamehe tena. Kuna wasichana wengine hata kuwa hawana mpango wa kuolewa tena kwa sababu ya yale maumivu ya kwanza ya uchumba ulivyovunjika. Yaani ukimwambia mwanaume, akiwaona wanaume hivi anaona takataka tu. Wengine anakuja anapata neema, basi ameokoka, halafu anaingia kwenye wokovu, lakini anavyoishi na mume wake kama anaishi na dada yake. Madhara ya Haman. Esther akaenda tena mbele za mfalme kwa machozi, anasema, mfalme, naomba yale madhara na mashauri aliyokuwa ameyatengeneza Haman yaondolewe. Tazama mfalme kitu alifanya. Biblia, mfalme anahana, mfalme anaheshimu maombi ya Esther. Mstari wa 4 anasema, ndipo mfalme alipomwonyeshea Esther fimbo yake ya dhahabu. Basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Akasema, mfalme akiona vema, kama sisi ambavyo waka tunaomba, Mungu amekwisha kutupa ahadi na ahadi zake zimehakikishwa, zimekuzwa kuliko jina lake lote. Lakini kuna namna ambavyo tunaomba kama tunaomba ahadi tena. Akasema, mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake. Esther ana kibali machoni pa mfalme. Amepewa mpaka nyumba, amepewa mpaka pete. Nikwambie hivi, una kibali mbele za Mungu, unakubalika na Mungu, tayari umepewa mamlaka na Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mke wa mfalme. Haleluya! Ndio maana Biblia sasa inaagiza, inasema, na tukikaribie kwa ujasiri kiti cha enzi cha Mungu. Unapokwenda mbele za Mungu ni kwa unyenyekevu, lakini kwa ujasiri, ukiwa unajua haki zako ya kwamba wewe ni malkia, wewe ni mke wa mfalme, na kwa hakika Mungu atakupa chochote unachoomba. Ndivyo alivyosema katika neno lake, neno langu likikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Haleluya! Omba lolote utakalo, Bwana atafanya. Maana analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Je, nani hata lifikiriza neno ambalo ameahidi kulifanya? Bwana atafanya sawa sawa na alivyoahidi, kwa kuwa anaiangalia ahadi yake ili aweze kuitimiza. Esther akapewa kile alichokiomba. Esther akapewa maisha ya adui zake. Esther akapewa tena ule uwezo wa kuandika barua na kutangua lile shauri na kuyaondoa yale madhara yaliyokuwepo kwa ajili ya Wayahudi. Bwana anakupa neema hiyo tena jioni ya leo, ya kwamba madhara yote yawe yameletwa kwako kwa maneno ya kinywa cha mtu, yawe yameletwa kwako kwa matendo ya mtu, yawe yameletwa kwako kwa ukoo na familia, lakini chochote ambacho kiliwahi kukutokea kwa neno la Mfalme Yesu leo kinakwenda kuondolewa. Maana Bwana ni Bwana wa neno lake, naye analiangalia ili apate kulitimiza. Naona madhara yanaondolewa, naona trauma zinaondolewa, naona masononeko yanaondolewa, naona msongo wa mawazo unaondolewa, naona uchungu unaondolewa. Bwana analiangalia neno lake, naye akituma neno anaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Sema natoka. Akasema mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, Nami nikimpendeza machoni pake, iandikwe kuzitangua barua za Hamani bin Hamedatha Mwagagi alizozitunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Kwa kuwa Hamani aliandika, ilitakiwa tena iandikwe. Kwa kuwa Hamani aliandika, ilitakiwa kitu kingine kiandikwe. Nasema kiandikwe, haleluya. Biblia inasema unaposema kwa kinywa chako na kwa ulimi wako unaandika, maana ulimi wa mwenye haki ni kama kalamu ya mwandishi stadi. Unaposema imeandikwa, unabadilisha alichokiandika shetani. Unachokiandika wewe kwa maneno ya kinywa chako, kama lile neno. Biblia inasema nao wakamshinda kwa maneno, wakamshinda kwa neno na kwa neno la ushuhuda, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unaposema imeandikwa, unaandika somewhere kwenye ulimwengu wa roho, na kwa hakika kila kilichoandikwa kinyume chako kitabomolewa na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Amen. Nimesema amen. Nimesema amen. Esther anamwambia mfalme, iandikwe kuzitangua barua za Haman bin Hamedatha. Sema nazitangua, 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 nazitangua zile hoja, zile barua, zile nyaraka, yale maneno kwa jina la Yesu. Kwa maana Esther anasema, niwezaje kuyaona madhara yatakayowajia watu wangu, au niwezeje kuyatazama maangamizo ya jamaa zangu? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia na Mordekai. Mfalme Ahasuero hakumwambia Esther peke yake, akamwambia Bwana Yesu, ulivyokuwa pale msalabani ulikwisha kuifanya kazi hii, kwa kuwa wewe waweza kumfundisha Esther. Hebu sema naye, Bwana akihitaji kufanya jambo pamoja na wewe analileta neno. Mfalme akamwambia Mordekai pamoja na Esther, akamwambia nini? Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esther na Mordekai yule Myahudi kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esther nyumba yake Hamani, naye mwenyewe amekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikononi Wayahudi. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Hey! Haleluya! Nakusihi ukasome kitabu cha Esther. Nakusihi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninafahamu wakati mwingine pamoja na kuhubiri na kutoa jasho tunakuwa na mambo mengi. Sawa eh? Tunakuwa na mambo mengi. Sio wewe lakini sisi tulikuwa tunakuwa na mambo mengi. Unamsikiliza mhubiri lakini unakuwa na mambo mengi. Unakuwa na mambo mengi, ila sio wewe. Sisi ndio tulikuwaga hivyo zamani. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unasikia, umesikia lakini kingine ikawaza zima maharage itakuwa yaliungua nilivyomwachia yule binti zile aliyatoa mapema. Na neno linapita hapo. Hivi alifika wapi? Ndio pameondoka hapo. Sasa usipoenda kusoma tena unakuwa upati mtiririko. Ila wewe unapata kila kitu. Amen. Wewe unapata kila kitu. Wewe unapata kila kitu. Wewe unapata kila kitu. Basi waandikieni. Ilikuwa ni joint venture ya Esther, ya mimi na Yesu. Mkatie muhuri. Muhuri pia unawakilisha mamlaka, unawakilisha uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 9, basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa 3, ndio mwezi wa Siwari, Na kama vile Mordekai alivyoamuru, Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Waliandika nini? Akaandika kwa jina la mfalme kama ilivyo maagizo, na kutia muhuri kwa pete ya mfalme. Akazipeleka barua kwa matalishi. Matalishi ni wale kulia wabeba mizigo, ili barua zisambazwe na zipelekwe kila mahali. Mstari wa 11, katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi, sema aliwaruhusu Wayahudi, aliwaruhusu Wayahudi, aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kuzisimamia maisha yao. Yaani aliwaruhusu wahakikishe ya kwamba si barua zimeletwa na zinasambazwa, nao wasimame kidete kujua kwenye nyumba ile mmewapelekea wameipata, kwenye ile ofisi mmepeleka barua, je, imefika? Hiyo ndio ilikuwa namna ya kuyasimamia maisha yao. Yaani wahakikishe yale maagizo ya mfalme yanawafikia walengwa na kuzisimamia maisha zao, ili kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu na la jimbo watakalowaondokea wao, wadogo wao na wake zao, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Sasa hapa ndipo walikuwa wanatangua madhara na ubaya ulikuwa umekusudiwa juu yao, walikuwa wanautangua kwa ile barua. Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Mwezi huu wa Adari na kile kilichokuwa kimefanyika awali ukaitwa kuwa ni mwezi wa kumbukumbu. Kwa hiyo kwenye tukio lile la siku Hamani alipotundikwa, no, Hamani alitangulia kutundikwa siku ile alipokuwa akijiandaa kufanya machinjo makuu ya adui zao. Siku ile wakati wanajiandaa kufanya machinjo makuu ya adui zao, ile siku ya kupiga puri tarehe 13 mwezi wa 12 iligeuzwa na kuwa siku inayoitwa Puri, ambayo ndipo tunaiona Pasaka kwenye kitabu cha Esther. Pasaka kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuwashinda na kuwafisha Wayahudi, maadui wa Wayahudi wote. Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile ile kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matalishi wakaondoka, wamepanda farasi, wakakimbia kuzipeleka zile barua. 15. Naye Mordekai, sema naye Mordekai, sema tena naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Nakumbuka Yesu alivyoshangilia wakati anaingia Yerusalemu. Lakini tukio hili linanena baada ya Mwagagi, Haman kuwa ametundikwa. Oh, Mordekai alipata heshima kama mfalme. Haleluya! Na furaha ikawarudia Wayahudi. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Iwe nuru na furaha na shangwe kwako mtu wa Mungu katika jina la Yesu, kwa maana adui wametiwa mikononi mwako. Haya ni maneno kama maneno ya kawaida, lakini ni moto katika ulimwengu wa roho. Naam, yanapokupa ufahamu yanakupa mamlaka, yanapokupa ufahamu yanakupa nguvu, yanapokupa ufahamu yanakupa kujua unachopaswa kukitenda, na kwa hakika adui atateketea katika jina la Yesu. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Amen, haleluya. Tunapopiga namna hii, tunapoomba namna hii, namna tunayoiomba, hofu inawaangukia adui. Yaani maombi kama haya yanaimarisha misuli ya rohoni. Of course, sasa sijala siku ngapi, kilo zimepungua, sawa, lakini rohoni wewe ni giant. Yaani ukiwa umelala hivi ukisikia Mtoto si mtoto, nyau si nyau. Ukisema nimekusikia, kimya, kwa sababu rohoni una nguvu. Amen. Amen. Huu ndio wakati wa kutumia na kuexercise mamlaka uliyopewa bila hofu, kwa sababu mtesi wako ametundikwa na wewe umepewa kibali, umepewa nguvu ya kuwashughulikia na waliobaki. Amen. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Amen. Sasa logically unaweza kuwa unajiuliza, ni wengi, ni kama si kusema, ni kama sisi kwa uchache wetu, halafu tumepokea barua na zimesambazwa, lakini tumezisambaza mji wote, tunakwenda kulipa kisasi. Sasa ukijiuliza kwa uchache wetu hivi hawatatukaba? Yaani ukijiuliza kwa uchache wetu hivi hawatatukaba wakatutenda kwa nguvu? Hapana, kwa sababu ni amri ya mfalme imeachilia utiisho. Amen. Alikuwa ni Eliya peke yake, huku kuna manabii wa Baali wa kutosha. Eliya peke yake, manabii wa Baali wa kutosha, lakini alichinja mmoja mmoja, alichinja mmoja mmoja wakiwa 450. Nguvu hiyo anaitoa wapi? Nguvu hiyo anaitoa wapi? Anaitoa kwa sababu tayari kuna utisho. Anaitoa kwa sababu tayari kuna damu imemwagika. Amen. Amen. Hallelujah. Mstari wa pili, siku ile ile Wayahudi wakakusanyikana mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale Wayahudi watu waliwatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Hakuna atakayeshindana na wewe kwa jina la Yesu. Adui zako na watiwe hofu kwa jina la Yesu. Adui zako hofu iwaangukie kwa jina la Yesu. Nao maakida wa majimbo na wajumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli za mfalme waliwasaidia Wayahudi kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Nikisema Mordekai, wewe mtazame Yesu. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme na sifa yake imevuma katika majimbo yote, kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kukuzwa sana. Utayakumbuka maandiko katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ya kwamba Kristo Yesu alikirimiwa jina linalopita majina yote. Amen. Na jina lake ni jina la fahari na utisho. Basi Wayahudi wakawapiga. Mstari wa 5. Soma na mimi mstari wa 5. Sema, basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Sema tena, basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo na maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Upanga ilikuwa ni silaha kuu ya kivita wakati wa Agano la Kale. Utasoma upanga tena na tena na tena katika maandiko matakatifu. Utasema upanga wa Gideon, Utasoma upanga wa Yehu, utasoma upanga wa watu kadha wa kadha. Kwenye Agano Jipya tuna upanga wa Roho, na upanga wa Roho namna tunavyoutumia kwenye kufyeka, ndipo hapo tunaposema imeandikwa. Ukisema imeandikwa, umeachilia upanga kwa ajili ya kufyeka. Haleluya! Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkitwaa upanga wa Roho. Haleluya! Biblia inasema neno lake lina nguvu, ni kali kuliko upanga uwao wote. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo limehifadhiwa katika maandiko, unapolitumia unaweza kulitumia kama upanga. Neno la Mungu ni dynamic. Kuna wakati unaweza ukalitumia kama nyundo. Neno la Mungu ni dynamic. Kuna wakati unaweza ukalitumia kama maji, lakini leo jioni tutakwenda kulitumia kama upanga kwa ajili ya kushughulika na shingo za waliobakia. Shingo za waliobaki tunashughulika nazo, tunashughulika nazo kwa upanga. Ni upanga ulionolewa, ni upanga wenye nguvu, ni upanga wenye uwezo, ni upanga wenye mamlaka, ni upanga unaotiisha. Haleluya, haleluya, haleluya. To cut short the story, nimepata message baba hatafika mapema, ameniambia nimalize. Sasa kwenye kufupisha vya kumaliza, Biblia inasema wakaua watu 500. Watu 500 waliokuwa wamekufa, watu 500 waliokuwa wameangamia, wakapeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme alipopelekewa taarifa akamuuliza Esther, Esther, nimepata taarifa ya kwamba kwenye majimbo yote watu 500 wameanguka, watu zaidi ya 500 wameangamia. Unataka nini tena Esther? Sema utatendewa namna yoyote unavyotaka, hata nusu ya ufalme utapewa. Esther akasema pamoja na kwamba wametenda yote hayo kwenye majimbo, bado kuna majimbo hatujayafikia. Mfalme akamwambia Esther, hao ni halali yako, nenda tena ukaangamize. Wakatoka tena wakafanya machinjo makuu. Nami nakwambia kwa hakika upanga wako ndani ya siku 4 umenolewa. Na leo tunakwenda kutumia upanga tukashughulike na kila adui, adui aliyesalia mtaani, adui aliyesalia kwenye ofisi yako, adui aliyesalia kwenye ukoo, adui aliyesalia kwenye mipango yako ya maisha, kwenye ndoa, kwenye biashara, aliyesalia upanga ni halali yake tena jioni ya leo. Watu wengine wanajiuliza uliza, kwa nini mnanena habari za kuua? Huo ndio wito wetu, ya kwamba yeyote anayesimama kinyume cha furaha yetu, kinyume cha amani yetu, upanga ni halali yake. Nasema upanga ni halali yake, nasi tunasema imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Unaposema imeandikwa, unaachilia upanga wako, unasema nimepewa silaha ya kukanyaga nyoka na nge, ya kukanyaga nyoka na nge, na zile nguvu zote za yule adui, wala madhara yoyote hayatanipata tena. Unaposema kwa ujasiri, unaposema ukimaanisha, upanga unatoka kinywani pako na unasambaa, unawafuata adui zako. Biblia inasema wakagundua miongoni mwa watu ambao walikuwa hawajashughulikiwa walikuwa ni watoto wa Hamani, walikuwa watoto 10 wa Hamani, watoto 10 wa Hamani. Esther akaenda akaomba tena, akaambiwa hata hao watoto ni halali yako. Wale watoto 10 wa Hamani wametajwa kwa majina yao. Nami nakusihi jioni ya leo, unaposhughulika na adui zako, wale watoto wa Hamani taja majina yao. Watoto wake Hamani ni pamoja na chuki, watoto wake Hamani ni pamoja na uzushi, watoto wake Hamani ni pamoja na uzinzi, watoto wake Hamani wapo kwa orodha na majina yao. Wataje unapokwenda kushughulika nao, maana kuna uzushi ndani ya mtu mmoja amekaa huko akizua jambo ofisini kwako, akijua jambo juu ya biashara zako, anataka hakikisha umeharibikiwa. Leo wataje kwa majina yao unapokwenda kuachilia upanga wako. Biblia inasema hata walipokuwa wamekufa wakagundua mizoga yao ipo ipo tu. Oh, Esther akasema ni kweli wamekufa, lakini tunawataka tuwapeleke kwenye mti wa kusulubiwa. Wakachukuliwa watoto wote 10 wakatundikwa mmoja mmoja, pamoja na kwamba wamekufa, lakini ilikuwa lazima wa experience kifo cha kutundikwa.
Waliosalia watundikwe tena jioni ya leo. Nasema watundikwe, ukawe tayari kuwatundika kila unayehisi ni adui katika ulimwengu wa roho kwa habari ya maisha yako, ukawe tayari kumtundika. Tundika adui zako, tundika adui zako, tundika adui zako, tundika adui zako, tundika adui zako. Watundike kwa neno la Mungu, watundike kwa upanga wa roho, watundike adui zako kwa jina la Yesu. Haman ni muongo na baba wa huo. Haman anamwakilisha shetani ambaye ni muongo na baba wa huo. Ikiwa shetani ni roho na alikuwa na watoto, basi ziko roho za kishetani ambao ni watoto wa shetani, nao wanauawa na kusulubiwa na kuangamizwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Usicheze cheze na kuzuliwa zuliwa mambo. Shughulikia uzushi. Piga kabisa. Amen. Piga kabisa uzushi, piga kabisa. Piga kabisa uzushi. Ukiona kuna mtu amekuinukia na chuki chuki, wewe umpigi mtu, unapiga chuki. Sasa kama imeunganishwa pamoja na mapafu, ndio hapo sasa. Maana kuna watu wana midomo. Kama imeunganishwa na maini, wewe piga ile roho. Atajiju. Iko hivi. Shetani ukimlazia damu, yeye akigeuka anakumaliza kabisa. Usikubaliane na hiyo hali. Usikubaliane na hiyo hali. Umepewa amri. Umepewa mamlaka. Haleluya. Haleluya. Ni nini kilichotokea? Simama mahali ulipo. Ni nini kilichotokea? Sura ya 5, sura ya 9 mstari wa 5 ni huo tuliousoma, ile amri ya kuangamiza. Mistari mitatu ya mwisho ya sura ya 10 inasema hivi: basi mfalme Ahasuero alitoza kodi katika nchi na katika visiwa vya bahari, na matendo yake yote yenye nguvu na ya ushujaa, na habari zote za ukuu wake Mordekai ambao alipewa na mfalme, hazikuandikwa katika kitabu cha taarifa cha mfalme wa Umedi na Uajemi? Kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuero na mkuu wa Wayahudi, amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali yao njema ya wazao wao wote. Haya ndiyo anayoyatenda Yesu kwetu leo. Anaangalia hali zetu, naye ameendelea kutukuka kwenye kiti cha enzi. Yes, tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana ni kama wa pili, lakini yeye ni Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Ukweli huu ya kwamba umepewa mamlaka, ya kwamba unazo nguvu, ya kwamba unazo silaha, ya kwamba unaweza ukaandika chochote. Mnaoandika maandiko ya miradi, unapoandika andiko la mradi, andika katika jina la Yesu na fedha utapata kwa jina la Yesu. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Basi tuimbe kwa tuni ambayo sitakuwa nimewapotosha tukaenda chini. Tuni nzuri, mwimbie Mungu wimbo huu. Tutakwenda kufanya maombi ya kuhakikisha adui waliosalia tunawafyeka kwa jina la Yesu. Watoto wa Haman.
Bwana, Bwana, jina lako lina nguvu,
Jina lako lina
jina lako lina nguvu,
jina lako lina,
jina lako lina nguvu,
jina lako lina,
We Bwana, we Bwana, we Bwana, jina lako,
Yesu, wewe ni mwaminifu, Mungu wa haki, unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza, kwa kuwa neno lako lina nguvu, tena li hai, ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Imeandikwa, neno lako lina nguvu, neno lako li hai, neno lako ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Katika jina la Yesu Kristo, ninavaa tena kinywa cha mamlaka kila adui aliyesalia kwenye kambi, aliyesalia mahali pangu pa kazi, aliyesalia kwenye mji wangu, kwenye kijiji changu, kwenye ukoo wangu, aliyesalia kwenye ndoa yangu, aliyesalia kwa marafiki zangu, kila adui aliyesalia, kila adui aliyesalia pale Shushani ngomeni, leo na kufuata. Upanga huu ni halali yako katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Natangaza hukumu, natangaza hukumu ya kifo, natangaza hukumu ya kifo, natangaza hukumu ya mauti, kwa maana imeandikwa, nao wakawaendea wakiwa wamebeba panga zao na kuwafisha wote katika jina la Yesu Kristo. Hebu anza kushughulika na yule adui aliyekuwa amesalia, anza kushughulika naye, shughulika naye, halafu shughulika tena na watoto wa Hamani, shughulika na zile roho za kurudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Arikamando makatataya adekaposoto letakakakarabakoria yendo na makatataya indo inini makaposa berete kapatata indo na makatataya lezakoriando na makataya idakoposa tatata yendo na makatataya ezakoriando na makataya katika jina la Yesu Kristo. Yetoka pasai yetoka patatata indo na makatatata eliando na makaposa edariani makata edariando na makataya edoroka poso toto itatatatata esakakakarabakoria. Kila adui, adui wa ndoa, kila adui, kila adui, kila adui, kila adui yakaposata endo na makatataya ezakoriando na makataya katika jina la Yesu. Imeandikwa, japokuwa tunaishi katika miili hii hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha, ninaangusha kila ngome iliyojengwa na maadui, naangusha kwa jina la Yesu. Anguka, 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 anguka katika jina la Yesu. Kila ngome iliyojengwa, kila ngome iliyojengwa, wakasema e Yerusalemu, laiti ungalijua ya kutoka pasatata ya kupasayo amani, maana adui zako wamekuzunguka na kukujengea ngome na kukujengea boma. Na libomoa boma hilo, na bomoa boma la huzuni, na bomoa kwa jina la Yesu, na bomoa kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka, bomoka. Arando makatatata, endo na makatatata, eliando na makatata, irakoposoto, indo na makatataya, lezoka kakarabakoria. Ninakuona adui umejenga utamaduni wa kuziona shida na kuona matatizo kama sehemu ya maisha ya wanadamu. Mimi nakataa leo ya kupasa tata. Wewe ni malkia na kuandikiwa hayo ya rota kapa endo na makatata eliando na makatataya rakapasete ezakoriando retakatatata etakapasatata eliando na makapa eliando na makatatata rakapasetete eliando na makataya ikoposa parabababa eliando na makapa eratakapapapa eliando na makataya edakaposata eliando na makataya edakapasa rakapasete rekapasata eliando na makaposa ekapasataliata ratakapasete rimbakopatata retakapataya etakapantaya indo na makatata eradakapasa elatekapanta erando na makatata eliatokapasa esakarama erando na makapa eliatokaparabakoria eliarumakata etakapapapa eliando na makatatata. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto, naachilia moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto. Adui wa msalaba, adui wa msalaba uliyepeleka utisho watu wasiabudu, adui wa msalaba uliyepeleka matisho yako na kufuata kwa moto. Yandu makapa eliando na makataya indu na makaposa edakapatata eliando na makataya irakapapapa elando na makaposa.
Idakapasa ezakoliandunama irakapapapa irandunamakataya idakatatatata yatoka pasiti irakapasa esakakakarabakolia. Upanga juu ya shingo yandomakatatata, upanga kwenye viuno, upanga kwenye mabega, upanga kwenye kichwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile taarifa zilizosambaa rikamandu makatataya ezakakakarabakolia, zile habari zilizosambaa yatoka patatata yanduna makapaya indo inana makaposa daleta kapataya daleta kapataya daleta kapataya endo na makapa erakapasata yanduna makatataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, Noa akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu. Achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia kwa jina la Yesu. Yakapasata yando sata parama katata liadika posataka karabakoria. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, madhara yoyote yaliyotengenezwa, yaliyosababishwa na taarifa za Mwagagi na taarifa za Hamani na ya taarifa ya barua, taarifa ya talaka, taarifa ya habari, taarifa ya daktari, kila taarifa, kila taarifa, kila taarifa, kila taarifa, taarifa kutoka kuzimu, kila taarifa kutoka nchi za mbali, kila taarifa kutoka baharini, kila taarifa, taarifa kutoka shimoni, taarifa kutoka njia panda, taarifa kutoka msituni, kila taarifa naing'oa leo kwa jina la Yesu, na ng'oa la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya mauti na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Rika pasota kapataya rindu hini makapasa tatata reka pasetetete riana makatatataya, na kuapisha kwa moto, na kuapisha kwa moto, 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 moto wa madhabahu ya Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sikuachi, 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 na kuapisha kwa moto, toka ndani yake, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ridi kapaso tukapataya lindo hini makatatata riza kutoka pasitititi riama kapasitititi rambo koshota kapasitititi. Ule mpango, ule mpango, ule mpango uliotengenezwa kuangamiza, na ufyatua, na ufyatua mtego, na ufyatua mtego. Fyatuka kwa jina la Yesu, fyatuka kwa jina la Yesu. Zodi kapasuta kata, zile keji, zile keji za chuma, kezi za chuma mlizoweka nafsi yake, na zikatakata, na zikatakata, na zikatakata, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Riko mundo makatataya rezi katakapatatata. Nazungumza na kile chumba, nazungumza na kile chumba. Njoo rikapasoto kapatata rinduna makaposa kakarabakoria rimanduna makaposa hezadoka patatata rihanduna makatatata lenduna makatatata. Sema narejesha, nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nitaishi, nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nitafika kwenye safari yangu niliyoianza, sitaishia njiani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu ndiye mwanzilishi wa imani yangu.
Ataikamilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ongeza tena shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na iwe nuru machoni pako, na iwe furaha machoni pako, na iwe amani machoni pako, na iwe ushindi mikononi mwako. Uwatawale adui zako, uwatawale adui zako, uwatawale adui zako. Chochote unachotaka pokea, pokea unachotaka, maana vyote vimetiwa mkononi mwako, na ile milango ya adui yako imetiwa mikononi mwako, na zile funguo za adui yako zimetiwa mikononi mwako. Lolote utakalolifunga litakuwa limefungwa duniani, na lolote utakalolifungua litakuwa limefunguliwa. Baraka za rohoni, naona baraka za rohoni zinakufuata, naona baraka za rohoni zinakufuata. Naona misuli yako ya imani imeimarishwa, upanga kinywani mwako umenolewa, hautakuwa kama ulivyokuwa. Bwana amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana amekuinua tena, amekurudisha kwenye nafasi yako tena. Rekapasotokapatata. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ni hakika na amini neno la Mungu lina nguvu. Amen. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wako washinda adui zako kwa jina la Yesu. Ushuhuda wako ukupe kibali kila unapoingia, una kibali, kibali cha fedha, kibali cha utajiri, kibali cha ushindi. Haleluya! Tumwimbie Mungu wimbo mmoja wa sifa, kisha tumtolee sadaka zetu. Tumwimbie Mungu wimbo mmoja wa sifa, halafu tumtolee sadaka zetu. Imba kwa ushindi, ukiushangilia ushindi wa Kristo. Amen. Baba Mungu, asante kwa ajili ya sadaka ambayo ni dhabihu ya kurudishwa kwenye kiti cha ufalme. Vashti alikataa wito wa mfalme na akakataliwa kwa muda, kutokuwa na haki zile alizopaswa kuwa nazo, kama Israeli alipokukataa Kristo ulipokuja juu ya uso wa nchi. Neno lako linasema alikuja kwa walio wake wa Israeli, bali walimkataa. Lakini sisi tulipokupokea ukatupa heshima ya kuwa malkia wako. Asante kwa ajili ya mkono huu unaonyeshwa tena jioni ya leo. Sadaka hii iwe baraka katika ufalme wako, naam, ikawe baraka mara mia kwa anayeitoa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi unapotoa sadaka yako utakuwa unamwimbia Mungu na kucheza wimbo huu.
Sio sisi tulomchagua Yesu, sio sisi tulomchagua Yesu, bali yeye, bali yeye, bali yeye
Yes.
Akasema umalize maombi kwa ushindi mkuu. Haleluya. Tembea na nguvu hii. Amejipanga kwa nguvu hii hii. Jumapili akisimama, Jumapili akisimama ni moto mfululizo. Amen.